Katika msimu huu wa Nane Nane, kwanza tunashukuru ujio wa Mchongo TV katika msimu huu. Kwanza wanasaidia kupromoti na watu kujua habari za ufugaji bora, kilimo bora, kipindi cha Nane Nane hiki. Lakini pia tunaishukuru na serikali kwa kuiweka hii Nane Nane, watu kuelewa na kujua umuhimu wa kilimo na umuhimu wa ufugaji. Kutoka kilimo cha kawaida mpaka kuwa kilimo biashara na ufugaji biashara. Katika msimu wa Nane Nane tumejipanga vizuri kutoa huduma na kutoa ushauri kwa wakulima na wafugaji pia, ili waelewe watoke katika kilimo cha kawaida kwa kilimo cha biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu wa Wema Agrovet Dodoma, barabara ya 12, lakini pia Nane Nane tutakuwepo Wema Agrovet.
Na changamoto gani hasa ambazo mnazipata kama wafanyabiashara wa bidhaa hizi katika upande wa ufugaji?
Katika upande wa ufugaji ni watu uelewa. Lakini kupitia Nane Nane elimu watapata wafugaji na wakulima.
Wewe ni kijana na umekimbia na umeingia katika sekta hii ya kilimo. Hasa hapa naona mnajihusisha na uuzaji wa bidhaa za ufugaji. Unamwambia nini yule kijana ambaye bado anasuasua kuingia katika sekta hii?
Tunamwambia aingie kwa haraka kwa sababu mifumo sasa hivi imeboreshwa tofauti na zamani. Sasa hivi kilimo au uelewa wa kilimo mtu anaupata mpaka alipo, tofauti na zamani mtu alikuwa anasikia tu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye bado hajaingia katika sekta ya ufugaji au kilimo, bado sasa hivi anakaribishwa kwa sababu elimu zinaendelea kutolewa kama hivi Nane Nane, lakini pia hata kupitia Mchongo TV mtu ana uwezo, anaupata uelewa kwa karibu tofauti na uelewa aliokuwa nao zamani. Zamani mtu alikuwa anaelewa kufuga ni kawaida tu, kilimo ni kawaida tu, lakini kwa sasa mtu ana uwezo wa kuelewa na akafahamu vizuri faida za kilimo na faida za ufugaji.
Mchongo TV.